Nashukuru. Nadhani swala la ushirikiano limezungumzwa sana, na mimi kama ninyi nimeona kwenye vyombo vya habari, barua bado haijafika, lakini naamini jambo hili muda mwafaka utakapofika litasemewa ili viongozi wa Chadema, viongozi wa ACT na umma wa Tanzania ujue hatma ya ushirikiano huu ni upi na utaenda kwa utaratibu gani. Kwa hiyo kwa leo nisilisemee kwa sababu bado michakato hiyo inaendelea. Nashukuru. Na nadhani swali zuri, nadhani chanzo cha sitofahamu ni pale tume inaposema imeshamaliza. Kama nilivyosema, tume tumekuwa nao kwenye mazungumzo. Wagombea wamezungumza hapa kwamba walikuwa nao kwenye mazungumzo hadi jana, wanasema bado wanashughulikia rufaa. Sasa tume wametoka public kusema tumeshamaliza. Sisi tunawaambia hivi, kuna wagombea ubunge wetu 16 hamjawajibu na mko kwenye mazungumzo nao, mkiwaambia mnafanyia kazi. Kuna wagombea udiwani wetu zaidi ya 300 mnazungumza nao, hamjafanya maamuzi. Mnapotoka public na kusema kwamba mmemaliza, ndio mnapoanza kuleta taharuki. Sasa sisi leo tumesema tuseme ili dunia ijue kwamba kazi hiyo haijaishi. Sasa baada ya mazungumzo haya, maana tumepeleka na barua na vielelezo mbalimbali, tunasubiri maamuzi ya tume. Nini tutafanya tuvuke hilo daraja tutakapolifikia, na baadaye pia chama kitakuja kulisemea hili kwa ukamilifu.